In related news, a Kenyan lured to Russia by the promise of a high-paying job has shared his harrowing experience of being duped into joining the Russian military, fighting a war in Ukraine without any military training.
This revelation comes just a month after DCI detectives raided a syndicate in Machakos County, rescuing 21 young people who were preparing to travel to Russia under the guise of employment.
Winfrey Owino spent time with the victim, whose identity we are withholding for security reasons, in an interview where he recounts how unemployed and desperate youth from Africa are being duped, finding themselves thrust into battles they never imagined.
Thank you so much for agreeing to share with us such a sensitive story. But first of all, I want you to tell us how you came to meet these agents that took you from Kenya to Russia.
The Russian government wana recruit watu saa hii, watu wanaenda kufanya kwa shops, packaging, cleaners, hizi kazi tu za mkono tu. Sasa wenye walisema hivyo na being that si pia tulikuwa tunatembea tunatafuta job. Mtu alikwambia ni free, we will be paying everything, we will be catering for everything. So we had to buy the idea. Kuna mtu alikuja akatuchukua. So venye huyu mtu alikuja akatuchukua ni one of the ni agents wenye wanafanya na huyu agent wa Kenya. Sasa venye alikuja kuchukua hapo hivyo, hakuongea na mtu, alikuja akachukua tu passport, akachukua return ticket. Ya akatuambia from here tunaenda direct to bank. Sasa venye tulifika bank akatuambia yeye ndo ana command kila kitu. We are not allowed to ask any question. Tuna sign. Sasa hizo vitu zenye tulisign zimeandikwa in Russian. Hatuelewi. Sasa the next day walitupeleka kwa military unit in St. Petersburg. So kuuliza tuna sign contract gani, wakasema kama agent wenyu hawakuambia kitu mnakuja kufanya vizuri, nyinyi sahi ni military. Fika huko the next day wakatupeleka training, camp ya training. Tulipewa training for like 4 days. The fifth day tulitoka. So training 4 days, hujai kuwa kwa military, umekuwa trained for 4 days, alafu unapelekwa frontline. Unapata watu wamepigwa na drone wamekufa, watu walimanage kupita na bag, unaweza vuta bag yake upate maji ama upate biscuit, vitu kama hizo, ama upate hizi food za hizi za can ya kidogo kidogo, but hizo tulipata tu za 3 days. Zingine tulisurvive tu maji, vitu kama hizo, and then unaona saa zingine una bleed na huko hakuna mtu anaweza kurescue, rescue hakuna. Tulikuwa promised some amount of money,
Ulipata?
Sikupata. Wenye waliweka standing order kwa bank yetu waliscam hiyo pesa yote wakachukua. Ukiuliza agent wako anakuambia uliza agent wako wa Kenya, yeye ndo amechukua. Yeah, ni hivyo. So hiyo pesa hakuna. Actually mimi nilirudi bure bila anything. After all that time ni kitu imekaa nayo ni injury. Huwezi ona Wakenya wengi sababu watu wanatumwa different places. Watu vita iko places mingi. Alafu tena Wakenya mkubaliwi kukaa watu wawili, mnaseparatiwa. Unaweza amka unapate kama wengine walishapelekwa frontline. Saa hujui, na mtu amepelekwa frontline amuongei. Kama watu wenye walipelekwanga frontline ilikuwa namba zao, hawaongei hadi wa leo. Kuna watu wa Togo, kuna Nigeria, kuna watu wa Malawi tulikuwa nao. Yeah, other African countries ni ile tu East Africa nilikuwa tu Kenya. Mtu anatafuta mtoto wake ama nini, asipompata angoje tu hata after one year ndo atasikia venye wataambiwa. Juu watu walisema watu walisign contract ya one year. Sasa hii after one year asiposikia mtoto wake ni hivyo.